Kiongozi anatakiwa kuwa ni kiongozi, lakini pia ana akili ya kawaida. Whether ni kiongozi wa kisiasa au ni kiongozi wa dini, lakini anazo akili. Mimi nimesoma philosophy. Kwenye philosophy tunasema kuna akili za aina mbalimbali. Kwanza kuna akili ya mtu. Huyu mtu anaweza kuhandle familia yake. Anapenda familia yake, anapenda mkewe. Huyu tunasema ana akili inamtosha yeye na familia yake. Mwingine akili yake inatosha watoto, anasomesha watoto, anamtunza mkeo, anamtekea, ana akili inamtosha yeye na familia yake. Kuna mwingine ana akili lakini hajali majirani, anasema tu mimi na mke wangu na familia yangu. Huyu ana shida na majirani. Lakini kuna mwingine ana akili, majirani anakaa nao vizuri, angalau huyu tunaweza kusema anafaa kuwa mwenyekiti wa kiongozi wa shina angalau, kwa sababu anajua mkewe, anajua familia, anajua watoto.
Hata mtaa
Mwingine ana akili inatosha mtaa. Mwingine ana akili anaweza kuinteract na wilaya na mkoa, tunaweza kusema ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya. Mwingine ana akili ya kutosha taifa, anaweza kuwa kiongozi wa kitaifa. Mwingine hata yeye hazimtoshi.
hata mwenyewe mtu mmoja
Hata yeye mwenyewe hazimtoshi. Anang'ang'ana hasa awe kiongozi wa kitaifa. Yeye mwenyewe hazimtoshi. Ukimwangalia hivi unaona huyu mwenyewe hazimtoshi. Mfano mzuri, kwenye lockdown hii ya duniani kote, zilibaki nchi chache tu, Cambodia, Sweden, Thailand na Tanzania. Ndio nchi pekee yake duniani ambazo hazikuwa na lockdown. Na kwa sababu nchi hizo Tanzania tulimtegemea Mungu, halafu namkuta kiongozi sasa wa kisiasa sasa anasema kwamba unajua Tanzania viongozi wa kidini wanaambiwa wamtumaini Mungu. Kiongozi wa kisiasa. Sasa unaona huyo zinamtosha yeye? Kama naona nchi yetu iko salama kati ya nchi zote ambazo Cambodia, Thailand pamoja na Sweden na Tanzania ikiwemo. We took a different stand. Leo tuko salama. Hatuna maski mimi na wewe. Na nimeona juzi mikutano ya viongozi wa siasa wanazindua kampeni zao, hawana maski.
na uko safi tu.
Wako safi. Na mwingine ametoka nje ya nchi amebamba maski yake kuja hapa kavua maski. Lakini huyo huyo hataki kusema jamani, kwa sababu Mheshimiwa Rais alichukua stand ya tofauti. Ndio maana leo niko kwenye community, sina maski, sina nini. Mambo ya mtu yeye hazimtoshi, anataka kuwa kiongozi wa nchi, sidhani kama tutafika mbali.
Sasa.
Anatakiwa kuwa na akili za kawaida, zimtoshe yeye, zitoshe familia yake, zitoshe.